Kicheko, niongezee jelo, hela yangu nimepungukiwa.
Sina.
Mwanaume gani wewe kila kitu hauna? Basi kavae kijelo twende tukadange.
Waseme, ni maneno gani makali unamwambia mwenzio?
Waseme, yaani namchukia, ananikera sana.
Kwa hiyo unamchukia kwa sababu anaeneza habari kuhusu tatizo lako?
Alafu Clara, acha tamaa zitakuponza. Na ilikuwaje mpaka akawa na namba yako?
Mimi sijampa, ila tu aliniazima simu, itakuwa alijitumia meseji.
Wewe sasa ndo umefanya nini? Mimi nakupigia simu nikueleze maisha ya ukweli, unanibatosha na bahasha yako. Mbona kama hivyo sasa?
Wewe naye ulijichanganya. Ulivyopiga simu wakati nipo naye. Na mimi namba yako sina, ila wewe una namba yangu.
Dada, kile ulichoniambia ndicho kinachojitokeza sasa. Jana kalala pale nyumbani, lakini cha ajabu kapanda kitandani na nguo zake za kushindia.
Kumbe unipende, unanifanya sehemu ya starehe yako pindi unapoboeka kwa mkeo, si ndio?
Hapana. Sio kwamba sikupendi. Ndio maana niko hapa.
Sasa mama, wewe mwenyewe unaelewa mimi nimetoka town juzi, topata mikono yangu yenyewe haijaweka sabuni. Nikisema nikusaidie wewe kupula mahindi hapo, si nitachunika?
Kama ni nguvu tu unazo.
Asionaweza wakati hatumiki au unaweza kubeba mbili kutoka bombani hadi hapa.
Ah, siwezi hata kwa kujaribu.
Mbona kama kuna mtu unamlenga kwenye hii nyimbo mzee?
Clara mwanangu ananichanganya sana. Nilikuwa naye muda mchache uliopita.
Namchukua na dukani kanunua juice.
Haya sawa.
Ila nitarudi baadaye kidogo eh. Tarudi baadaye kidogo eh.
Haya sawa.
Yeah. Maisha haya haya, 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 maisha haya haya.
Wewe Kicheko, njoo mara moja. Hivi wewe unavyopita bila kutusalimia, hujatuona au? Alafu wewe mbona unadharau sana? Kwa kipi hasa kinachokutia jeuri?
Mseme, unamwita mtu, unaacha kumwambia ulichomuitia, unaanza kumnyodoa. Alafu salamu haina mwenyewe. Hata wewe ungemwanza, huwezi jua huko alikotoka ametoka na mudi gani.
Hakuna cha mudi wala nini. Na utaishia kubeba watoto wa wanaume wenzako hivyo hivyo.
Kile usichopenda usimtendee mwenzako, maana hii dunia ni duara, hicho kinaweza kikarudia kwako ukayapata madhara. Maana malipo yote hapa duniani ahera kuhesabiwa tu, malipo duniani yeah. Maisha haya haya, maisha haya haya, maisha.
Huyu jamaa vipi?
Hata sielewi, achana naye.
Sasa sikia sasa niko michapo ya mtoto Clara. Tangu amenipa siku ile 10 zake. Mimi nikamvutia waya mbichi boss, unajua zile. Nikamvutia kamba ile nafunguka kidogo. Kumbe demu yuko na bahasha yake. Kwa hiyo bahasha yake akamkola simu afukanivimbia kweli yani. Mimi nikapotea kwenye line mchizi. Nikasema sio kweli, mimi mzigo nimeuelewa.
Du.
Lakini sisi tatu mbili waga hatufeli kwenye vipengele. Nikambumia tena. Kaambia maisha ya kioni yani umenifelisha. Mimi nakupangilia maisha ya kweli, nini unaona nibatosha na mshua wako kama hivyo sasa. Mimi mchizi boti nimeelewa mpwisa huo. Tunamaliza vipi kama chizi? Kaambia pa chawi simu. Kaambia tambo tu sio shida. Wewe njoo mahakamani nikusome kesi. Tunaishi.
Kwa mtoto anaingia geto leo.
Eh? Mtoto anaingia geto leo, unampa mishindo na achomoki na tambo, yani mimi namaliza kama chizi. Poa. Una usalama kweli?
Ndio kwanza kaangalia. Wajita. Mwanangu afu jamaa mbaya katezea.
Sio kweli kicha wangu maisha bwana.
Wah, sita kwa kazimia wewe mwanangu. Wah, kama wewe tuzingatie, ngoja nipige kwa simu kwa. Chapo basi. Lakini.
Kwa Chiko. Fanya kwa chapu njoo kwa Kicheko hapo mwanangu. Akitafanya jembe kujinyonga. Ndio tumemwahi yani tumemwokoa sasa hivi. Fanya haraka.
Fanyeni tumpeleke hata hospitali.
Dada, tukisema tumpeleke hospitali huyu hapa itamkosta hata yeye mwenyewe. Kumbuka amefanya jaribio la kujinyonga huyu. Kwa lazima kikatafutwe chanzo. Ni kweli kabisa. Cha msingi hapa tungepungua tusije tukajaza watu.
Haya.
Tukapoe magonjwa.
Wanasema riziki mafungu saba yanatoka wapi? Ninachojua
Waseme fanya basi twende.
Shoga yangu, afadhali nimekukuta. Tena ushukuru Mungu kweli kweli. Vinginevyo ulikuwa unaenda jela.
Acha kunitisha, niende jela kwa lipi?
Sikicheko akitaka kujiua kwa sababu yako akaokolewa na kina Kidongo.
Unaona sasa? Haya ndio matokeo ya kile nilichokuwa nakukanya. Angekufa, ungekuwa wapi sasa?
Tena tushukuru Mungu.
Haya, acha kuchoka twenzetu.
Ah, ngoja mimi nikuache.
Haya, asante.
Wanasema riziki mafungu saba yanatoka wapi? Ninachojua kupata na kukosa, tano yanatoka wapi? Kama ulijaliwa kupata kitu kizuri na ukachezea fungu lako la kupata, amini tena litorejea. Kama ulijaliwa kupata kitu kizuri na ukachezea fungu lako la kupata alitorejea. Tena wema nenda zako, usisubirie malipo. Binadamu kama punda, shukrani mateke. Mana malipo yote hapa duniani ahera kuhesabiwa tu.
Vipi, kuna mpya?
Nimekuja kukufuata kutoka nyumbani.
Ulikuwa unahofia kuwa sitofika au?
Nimekupigia simu zangu upokee, nimekutumia message ujibu. Kwa hiyo hutaki kunitoroka unavyo mkeo.
Nawezaje kwa mfano kutoroka?
Ndio nimekuja kukufuata.
Oh. Oh, sasa jamaa. Hapa bwana kuna project hii sijaimaliza hii. Kwa hiyo naomba uwe nayo sana makini.
Baridi haina noma.
Yeah. Isipotee mzee, sawa?
Au sio?
Alafu utakapotoka hapa simu yangu utanibebea, sawa?
Ah, poa poa.
Sawa.
Fresh.
Yeah. Twende mama.
Penzi oh, penzi oh, penzi kitovu cha uzembe. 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 Kile usichopenda usimtendee mwenzako, maana hii dunia ni duara, hicho kinaweza kikarudia kwako ukayapata madhara. Maana malipo yote hapa duniani ahera kuhesabiwa tu, malipo duniani yeah. Maisha haya haya, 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 maisha haya haya. Wanasema riziki mafungu saba yanatoka wapi? Ninachojua kupata na kukosa, tano anatoka wapi? Kama ulijaliwa kupata kitu kizuri na ukachezea fungu lako la kupata, amini tena litorejea. Kama ulijaliwa kupata kitu kizuri na
Oa sasa sikia. Ujamaa hapa kashaondoka. Kwa hiyo unaweza ukaja muda wowote kuanzia sasa.
Samahani, nilisahau kukuambia kuwa leo siko.
Kuna kipengele sasa. Sema baridi. Fresh, uwe na usiku mwema.
Ah, nakwako pia kipenzi.
Poa, haina noma.
Hivi ulisikia wapi kuona mapenzi yanalazimishwa, kidonda bila dawa kupona, maumivu utayazidisha, kutwa mimi mnyonge na sonona, aweno unasababisha da, yani kama nakuona na wewe anayekuridhisha. Penzi yo, penzi yo, penzi kitovu cha uzembe. Penzi yo, penzi yo, penzi kitovu cha uzembe. Penzi yo, penzi yo, penzi kitovu cha uzembe. Penzi yo, penzi yo.
Kicheko. Kicheko.
Karibu.
Asante. Rafiki yako anaendeleaje?
Anaendelea vizuri, ndo najaribu kuongea naye hapa ndani. Itakuwa tu ameona aibu ndio maana hajaja kukusikiliza, lakini yupo sawa.
Haya, mimi nilikuja tu kumuona. Jitahidi kuongea naye hivyo hivyo na umsihi asirudie tena kufanya jambo hilo.
Sijali, mimi nitaongea naye ataelewa tu.
Haya, na yeye.
Maisha haya, maisha haya, maisha haya yamefanya nini? Maisha haya, maisha haya, maisha haya yamekuwaje? Maisha haya, maisha haya, maisha haya sipati majibu mimi. Maisha haya, maisha haya, maisha haya.
Poa. Vipi dogo?
Poa, inakuwaje mkubwa?
Ya fresh, mbona kama hujaamka?
Ya, niko mtaani hapa. Niko mtaani hapa jana kulinoga dogo aliingia.
Ah, ingia kumbe nipangilie.
Mule mule mjomba, si unajua? Na yule jamaa alileta dharau. Nimempa chai mbaya. Afu mwenyewe 3-2, siki wala sichekeshe.
Ah, basi poa, mida mida utaingia basi mtaani huko utakuja kunipa mchapo zaidi.
Hamna noma, kidogo.
Ah, poa.
Amesalitiwa au kisa maisha haya. Maisha haya, maisha haya, maisha haya yamefanya nini? Maisha haya, maisha haya, maisha haya yamekuwaje? Maisha haya, maisha haya, maisha haya sipati majibu mimi. Maisha haya, maisha haya, maisha haya, maisha yakoje? Wanaothaminisha michepuko na kudharau wake zao, wanatelekeza familia zao na watoto wao, kisa michepuko. Bila kumwonya mama huruma na katoto kadogo mgongoni. Maisha haya, maisha haya.
Dada, vipi hali ya kaka anaendeleaje?
Anaendelea vizuri, nimemwacha huko na rafiki yake.
Haya sawa, mimi ngoja nikaendelee kuanua nguo zangu.
Haya sawa.
Baadaye.
Wanaothaminisha michepuko na kudharau wake zao, wanatelekeza familia zao na watoto wao, kisa michepuko. Bila kumwonya mama huruma.
Chiko samani. Kicheko anaendeleaje?
Anaendelea vizuri. Hapa yenyewe ndo naenda kumchukulia chai.
Oh. Ngoja nikupe na hii pesa ukamchukulie chupo.
Na akienda kuniuliza imetoka wapi?
Mwambia Zurea ndo kanipa.
Ah, sawa.
Bora wenye roho safi, maana wao ndo wanaitenda haki, wana huruma na wenzao. Oh, bora wenye misimamo na majamo yao, maana hao hawana tamaa na mali za wenzao. Maisha haya, maisha haya yamefanya nini? Maisha haya, maisha haya, maisha haya yamekuwaje? Maisha haya, maisha haya, maisha haya sipati majibu mimi. Maisha haya, maisha haya, maisha haya, maisha yakoje? Wanaothaminisha michepuko na kudharau wake zao, wanatelekeza familia zao na watoto wao, kisa michepuko.
Jamaa, chai hapa. Lakini kuna mzigo pia hapa nimekabidhiwa.